العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى درجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين. أما بعد، tunaingia sehemu ya pili juu ya maudhui ya zakatul fitri. Tulifika sasa kuelezea kuhusu kile kinachotakiwa kutolewa. Anasema jinsul fitra min ghalibi qutil balad, mtu anatoa chakula kile kinacholiwa aghalabu katika mji wake. Katika mji wako watu wanakula aghalabu chakula gani? Mtama, basi utatoa mtama. Mahindi, mahindi. Mchele, mchele. Ngano, ngano. Namna hii. Wayujziu jinsu al-a'la min al-adna anil adna, inatosheleza mtu akatoa jinsi ile ya juu kabisa kuliko ile ya chini. Mfano mchele, kuna kabila nyingi, kuna pishore ndio hiyo basmati, kuna kitumbo, kuna mchele wa magugu, mchele wa Mbeya na mapembe. Sasa ukatoa ile high quality kwa juu, juu kabisa ile kitu nafaa, lakini usitoe mapembe. Mapembe ni mchele wa chini kabisa. Sasa ukatoa kitumbo, ukatoa Mbeya wa magugu, yote michele mizuri, ina harufu nzuri, inanukia, michele ya Tanzania eh. Na ngano basi kuna shair, kuna hinta, kuna bur, kuna qamh. Na shair ndiyo high quality, ngano safi nzuri kabisa. Tayib, akataja hapa waqad dhakara ba'dhum ajnasa ma tajibu fi zakat alfitri murattiban al-a'la fal-a'la biqawli, kwa kutoa kwanza kwa neno lake sema billahi sal shaykha dhi ramzin haka mathala an fawri tarki zakati alfitri law jahila hurufu awwaliha jaat murattabatan asma'u quti zakati alfitri law aqila. Haya maneno haya, kila neno moja herufi yake ya mwanzo ndio katika hivyo sampuli ya vyakula. Mfano akasema billahi ba bur, bur ndio sampuli ya juu eh. Kisha wasema sal, kuna kitu inaitwa sultu, sijui tunda nini, chakula gani hichi. Shin shair, shairi ngano hiyo nzuri kabisa. Dhal inatokana na kilima cha dhi, dhura, mahindi. Lakini nasema dhura mtama, lakini dhura ni mahindi. Ra ruz, mchele. Ha himis, sijui kunde, sijui fiwi. Mim mash, sijui. Aini katika mazao kila kitu, aini adas, ales. Wengine ales wanatumia kwao ni kitu cha kawaida, chakula cha kuliwa aghalabu, basi tatoa ales. Fa ful, fuli kama maharage. Ta tarik nini, tamr, tende. Na watu wanatoa zaka ya fitri tende, pishi ya tende nafaa. Ndio kwa watu aghalabu kule hivyo ubeduini huko, watu wa beduini ndio chakula chao hicho, utastaajabu wewe, ndio chakula chao. Mbedui maziwa ngamia ile anakama ile, yeye hataki yale maziwa.
Bebi yale maziwa hata hamshughulishi maziwa ngamia, yeye anagawa wale geloni kwa geloni, na lakini atakompe chakula, mikate, apelekee matunda, kila mmoja na ulaji wake. Zabibu kavu, inabu ni zabibu mbichi za kitawe kile. Zabibu ni zabibu kavu zinatoa na pilau zile, biriani zile. Kuna watu wengine kwao ni chakula adi ile cha desturi, aghlabu ndio chakula chao cha aghlabu kile, ghalibu kutu. Atapewa mtu pishi ya zabibu. Waarabu ndio ulaji wao. Aqit, mkate ya maziwa pia vipi, pia itatiwa ndani ya pishi. Aqit, mikate ya maziwa nakumbuka kama hivi. Laban, maziwa hayo. Laban ni maziwa yale mara nyingi yanawekwa kwenye msikiti Arabuni wakati wa kufutaria yale. Yana ukali ukali kidogo, ndo laban. Alafu jim, jubun. Jubun ni chizi. Si chizi mgonjwa, chizi ya kuliwa hiyo. Kama qala sahibu Safatu Zubadi. Naam. Alafu anasema mas'alatu la tujizu zakatu anil ibni alladhi la tajibu ala al-abi nafaqatuhu, si wajibu, haitoshelezi kutoa zaka. La tujizu zakatu, yani zaka itakuwa haikutosheleza, haifai kutolewa zaka kumtolea mtoto ambaye mtoto huyo si wajibu juu ya baba chakula chake kumlisha mtoto huyo. Mfano mtoto gani? Kabalighin, mtoto alikuwa amebalighi. Idha addaha anhu abuhu, itakapokuwa kamtolea baba yake, yani baba akamtolea mtoto wake mkubwa hii sadaka. Illa idha adhina lahu fi ikhraj fitri, yule mtoto la baligh yule akimpa idhni babake, mtolee baba, hapo ndio itasihi. Akiitoa baba zaka ya mtoto wake mkubwa bila kutoka idhni kwake, haitoshelezi. Nini afanye? Amwambie, mwanangu, nitakutolea zaka, unasemaje? Ah, nitolee baba. Mtoto baligh, basi utamtolea. Au uko naye sasa pale, mwanangu, nakutolea hii vipi? Basi pia nitolee. Mambo nyeti hayo. Tayib. Mtoto wake mkubwa, yani baligh. Ashakubaligh ndo mkubwa. Usitaki mpaka timu yake 30, ashakubaligh tu. Wa ama al-ibnu ghayra al-baligh, ama mtoto asibalighi, dhakaran kana untha, mwanamume au mwanamke, wakadhalika zawja, na vile vile mke. Wa kullu man talzamu nafaqatu, na wote ambao wanamlazimia yeye yule bwana na chakula chao watu kama wale. Wala yushtaratu idhnuhu, hakuna sharti idhni. Mkeo si mpaka kupe idhni, mtolee. Watoto wako wadogo wadogo wale watolee bila idhni yao. Hii hasa kwa mtoto kishabaleghe, umwambie mwanangu, nataka kukutolea zaka. Sasa wale mtoto akwambia baba, nimekupa idhni. Umwambie hivyo, umwambie sasa nakupa idhni, nimekupa idhni kwa fi'lu madhi, kitendo kilichopita, kwa past tense. Nimekupa idhni, sio nakupa idhni, nimekupa. Kama vifungo vya muamalati mingine, kama mtu anaambiwa nimekuozesha, na yeye anasema nimekubali au nimeoa, nimekuuzia, nimekubali au nimenunua, nimekukodisha, basi hivyo hivyo milango yote ya muamalati. Basi na hapa mtoto mkubwa ampe idhini babake, baba ndo atoe ile zaka, vinginevyo haitoshelezi kutoa hivyo. Ndio tunavyoambiwa katika madhehebu yetu ya Imam Shafi'i. Kisha kama mtu tena anachagua tu madhehebu yake mengine, hatumwingilii. Tunazungumza kuhusu madhehebu ya Imam Shafi'i, na wale ambao wanaona wanaweza kupita njia hii wanaweza kupita, hata kama haiko ndani madhehebu ya Imam Shafi'i. Na kuna watu hawana madhehebu, hao ndio wenye hatari hao. Haya, sasa anasema masailu mutafarriqatu fi zaka, masala tofauti tofauti katika zaka. An-niyatu wajibatu fi zakati litafriqati bainaha wa baina sadaqati tatawwi. Nia haina budi wakati kutoa sadaka yako, zaka yako, ili ipambanukane kwamba hii ni nia ya sadaka ya faradhi na kuna nia ya sadaka ya sunna. Nia muhimu, ni kitu cha lazima, si muhimu tu, wajiba tu, ni wajibu fi zakati, katika zaka, litafrikati baina, ili kupambanua baina zaka Wa baina sadaqati tatawwi, na baina sadaka sunna. Sighatuha, sasa tamko la nia. Hadhi zakatu mali, hii zaka ya mali yangu, kwa unatoa mali yako biashara au mali nyingine yoyote katika mali za kutolewa zaka. Lakini zakatul fitri utampa maskini, utaambia hadhi zakati fitri, basi yule ajue kwamba hii ni zaka fitri, kwamba ni haki yake apokee. Kisha na yeye yule anayepokea sunna muombee dua huyo anayempa, Mungu akubarikie, Mungu akuhifadhi, Mungu na wewe itikia amin. Hii ndio sadaka ya faradhi, inatakiwa uitoe jahara, ili kama kuna watu wengine ikiwa na mambo ya kuficha, waone to fulani anatoa, hebu na mimi nitoe. Zaka hizi za faradhi zinatakiwa zitolewe jahara, sunna kuzitoa jahara. Labda kufanya kitu kwa jahara sinaonekana, labda mtu inaweza kuwa labda kuna kitu inaweza kuingia ria, hakuna. Toa jahara ili kama lao ikifanya vile, kuna wengine kama kuna wana uzito uzito ataathirika, sio fulani anatoa zaka, basi na yeye atatoa zaka na watoto wake nyumbani. Ndio inavyotakiwa zaka za fitri na zaka za mali zote za faradhi zitolewe jahara. Watu wale waliokuwa na mali wajue fulani anatoa na mimi nitoe kama mtu wa kutoa. Tayib, basi aseme hadhi zakatu fitri, kama japo kwa Kiswahili, hii ni zaka yangu ya fitri, hii ya mtoto wangu, hii ya mke wangu, hii ya babangu, hii zaka ya babangu ya fitri, hii zaka ya mamangu ya fitri, hata Kiswahili. Lakini nia moyoni ipite tu, nawaitu anatasaddaqa zakata alfitri, au nimenuia kutoa zaka ya fitri. Hata kwa Kiswahili, unaweza kusema hata kwa Kiswahili unaweza kusema nimenuia kutoa zaka ya fitri, haina matatizo. Katika zile mali mtu anatoa anaweza kusema hadhi zakatu mali au hadhi fardhu sadaqati mali. Maana hii ya kwanza, hii ni zaka ya mali yangu. Hii ya pili, hadhi fardhu sadaqati mali, hii ni faradhi ya sadaka ya mali yangu. Kuna nyingine ukitamka inakuwa haikubaliki. Kama vipi? Mfano mtu wala yakfi qawluhu hadhi sadaqatu mali, haisi mtu kusema hadhi sadaqatu mali, hii sadaka mali yangu. Akisema hivyo ndani ya moyo wake akitamka haisi. Lianna qad takunu nafilatan, ya sadaka inaweza kuwa ni sunna. Wakadhalika vile vile la yakfi qawluhu, haitoshi neno lake akisema hadhi fardhu mali, hii ni fardhi ya mali yangu, haitoshi. Kwa sababu gani? Lianna qad takunu ghaira zaka, inaweza kuwa si zaka. Inaweza kuwa hii zaka, hii fardhi mali, maana yake kama labda ulikuwa umeweka nadhiri, inaweza kuwa si zaka. Tayib. Na wakati gani nia inatakiwa? Inda munawalati alfaqir au alwakil. Wewe ndio unampelekea ile fakiri au maskini pale, wakati kumpa pale ndio tia nia. Au unamwakilisha mtu aende akakutolee. Wakati unampa wakili wako unaweza kutoa, ukatia nia unampa. Kisha yule akaenda akatoa bila nia, kwa sababu wewe ushatia nia yako pale. Au yufawidhu niyata ila alwakil, au unamwambia wakili, nakupa hii zaka zangu kanitolee, na pia ninakutegemeza wewe ukanuie huko kwamba hii ni zaka yangu ya fitri na ya watoto wangu na ya mke wangu, au hii ni zaka ya mali yangu, nimekutegemeza na wewe, nimekutegemeza na wewe, wewe ndio ukanuie. Basi wakili atasema tumenuia kutoa zaka hii fulani, nini zaka hii ya fitri an fulani, kutokana na fulani, na wa an fulana wa an fulana, kama watoto wa kike wake, basi itakuwa imekubalika, haina tabu. Bora kufahamu. Mtu asijifanyie tu akaona labda vitu vinakwenda tu, achukue ishi zake atoe tu. Natakiwa nia, mtu tia nia, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Hakika amali hizi zinakwenda kwa nia. Mtume sallallahu anatuambia hakika na wa innama likulli imri'in ma nawa, na hakika ana kila mtu lila alilolinuilia. Hiyo ndo mantuku, mafuhumu yake. Hana kitu mtu asiponuia, ndo mafuhumu. Kila kitu kina mantuku na mafuhumu. Kitu kikitamkwa hivi basi kina mafuhumu hivi, kama darasa mchana tulisema leo. Haya, kisha yajuzu taqdimu nia kabla dafi ila faqir au alwakil. Pia basi unaweza ukatanguliza kutia nia, na hii barabara kabisa. Ukatanguliza nia yako usije ukaghafilika. Unaweza kumpa mara umeghafilika, alafu kwamba sikutia nia, mushkila huo, itabidi umfuate mwambie nipe. Inakiwa ushampa, akisema nikupe vipi, anaona labda nataka kumpa mtu mwingine, Itakuwa matatizo. Lakini hii inajuzu kutanguliza nia kabla hujampa fakiri au hujampa wakili, unaweza kutanguliza nia. Maana unasema Sheikh, yajuzu taqribu nia, inajuzu kutanguliza nia kabla daf'i ila faqir au alwakili, kabla kuitoa ile zaka kumpa fakiri au kumpa wakili, lakini bisharti, kwa sharti an yakuna baada al-ifraz, ikiwa ni zaka ya mali, ile zaka unataka kuitoa ile ushaitoe, umeitoa hii. Mtu ana mavuno kavuna ya vyakula, matunda, tende na zabibu au vyakula hivi tulivyovitaja hapa. Sasa kile anachotaka kuitoa zaka kile akiweke mbali, kisha pale ndo atie nia. Asitie nia wakati bado hajapambanua, haitakiwi. Sharti yake ndio hivyo. Naam, aitamizi mali zakati an ghairi, aipambanue ile mali ya zaka na mali nyingine. Na zakatul fitri pia unaweza kutia nia mwanzo, nimenuia kutoa zaka, usheka hapa hii michele yako umepanga hii, mimi nimenuia kutoa zaka fitri yangu mimi na ya mwanangu fulani na fulani na fulani na mke wangu, na kama una wazee wako namtolea na babangu na mamangu, khalas. Kisha hapo unafika unaweza kumtuma mtu, njoo uchukue hiki, mpelekee mtu fulani nyumba fulani, mpelekee fulani mtu fulani. Wewe ushatia nia, huna wasiwasi. Na hii ndio barabara, utakuwa huna wasiwasi. Wakati mwingine unaweza kughafilika mtu, una mambo mengi kichwani, mara unampa mtu kitu umesahau kutia nia, itakuwaje? Itakuwa ikusihi. Maneno ya Mtume sallam, innamal a'malu binniyati. Kwa hivyo tuwe makini sana. Tayib, anasema yajuzu takribu nia kabla dafi ila faqir au alwakili bisharti an yakuna baada al-ifraz, yani kuipambanua ile mali unataka kuitoa hizi kuhusu zile mali za sadaka zile za kutolewa zaka. Alafu sasa kuna masala mali anaweza kuichukua imamu, inakuwaje masala nia? Anasema tughtafaru niyatu idha akhadha al-imamu zakata al-mumtani qahran fa yanwi al-imamu anhu. Kuna mtu anagoma, anakataa kutoa zaka. Wakati huo utawala wa Kiislamu, anakuja yule imamu anayetawala, ikiwa wakati wa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ikiwa wakati wa masahaba makhalifa wale, anachukua mali kwa mtu huyu, ana mali hataki kutoa, inachukuliwa mali yake. Sasa yule hakutia nia, inatosha nia ya huyu imamu akitia, itakuwa basi mesihi. Tayib. Alafu tumetaja nafikiri nyuma zakatul fitri, mtu anaweza kuitoa tokea nyuma huko mwezi kiandama tu Ramadhani akaanza kuitoa pale mwanzo. Leo shaandama mwezi akaanza kutoa usiku ule wa mwanzo, ikasihi, lakini kwa sharti wewe ubaki wewe una sifa ya kutoa na yule aliyopewa amebakia ana sifa kupokea. Yaani wewe mwanzo na ufike mpaka mfungo mosi, ile siku ya mwisho ya Ramadhani wewe uko hai, jua limezama uko hai, mwezi umeandama, kesho mwezi mosi, maana tuseme 9 20 30 hasa, kesho hakuna tena tarehe zaidi ya 30, kesho mwezi mosi. Basi leo magharibi imeongezeka japo dakika moja mbili, uko hai. Kisha mtu akafa, vipi ile zaka aliyotanguliza kule imesihi? Au ikija kwa ameitanguliza ikafika siku kama hii magharibi, mara akawa mtu akutoa, akawa sasa amekuwa fakiri, na ile inakuwa kama kucheza kwa Mungu. Tusishangae tu, atakuwaje? Anaweza kuwa fakiri mara moja mtu kama kucheza. Visa viko vingi kwa watu walikuwa wamegoma kutoa zaka, anakuja kubadilishwa na Mwenyezi Mungu, mali yote inasambaratika, alafu anakuwa fakiri wa mwisho kabisa. Sasa inaweza katokea na hali akapatwa na mtihani, katoa kule alikuwa na uwezo, ilipofika siku hii leo magharibi tu yeye hana uwezo, au kabla magharibi hana uwezo tena kutoa. Vipi ile zaka aliyotoa kule haisihi? Itabidi amwambie yule aliyompa, bwana, ile zaka alokupa hujastahili kupokea kwa sababu imekosekana sharti, sharti yenyewe ni mimi sasa hivi nimekuwa mhitaji mimi, sio kutoa, kwa hivyo nipe mwenyewe. Na yule akijua kwamba ile zaka imetangulizwa, wajibu atoe arudishe. Na pia yule aliyopewa akija akafa kabla ya kuandama mwezi, pia itakuwa imebainika hajastahili kupewa yule, atawaendea warithi wa ule jamaa alokufa, nipeni zaka nilimpa huyu mimi, na leo kafa hata mwezi haujaandama, kwa hivyo hajastahili kupokea huyo. Basi na ikiwa sasa wale watu wake warithi wake ni wakustahiki, basi atawapa wale, hajastahiki atampa mtu mwingine aliyostahiki. Haya ndio masala ya kutanguliza zaka kwa masharti yake. Tayib. Naam.
Sasa hii zaka wanapewa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakini wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa bini sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Innama sadaqatu, hakika si lingine hizi sadaka, lilfuqarai, zinawaendea wenye haki hizi ni mafakiri, walmasakin, na maskini. Fakiri ni nani? Fakiri ni yule ambaye anahitaji yeye kwa siku inamtosha 10,000, lakini kawa hazipati hata nusu, mpata 3,000, 3,500, 4,000, 5,000 haifiki. Huyu ndio fakiri. Maskini pia yeye ukimpa 10,000 kwa siku inamtosha, mfano tu, lakini akawa nazo 6,000, 7,000, 8,000, lakini 10,000 hajazipata. Kwa hivyo fakiri yuko chini zaidi kuliko maskini. Ndio Mwenyezi Mungu kamwanza fakiri. Innama, hakika si nyingine, as-sadaqatu, zi sadaka, lilfuqara, ni kwa mafakiri, walmasakini, na maskini, walamilina alaiha, na wanazofanyia kazi wale watu walikuwa wakitumikia, wanaenda kukusanya kwa matajiri, wanachukua kuwapelekea maskini, wanachukua wakaweka ndani hazina, wakawa hesabu wana, ili mradi wako wanakuwa wengi amilina. Hawa wanapewa kwa jina kwamba ni amilini, hata kama yeye alikuwa ana uwezo, kwa sababu katumiwa katika kazi, ni fungu lake, anaona ile mali kwa sababu anagawa, kwa sababu ya kuiona ile mali asija kaingwa na tamaa akaja akafanya mambo yasiyotakiwa, na yeye anawekewa fungu lake, anajua mimi na fungu langu nimewekewa na Mungu hasa, sio habari ya mtu atafa, ni fungu la Mungu aliweka na yeye apewe haki yake manake. Walamilina walmuallafati qulubu, na watu wenye kuzoweshwa nyoyo zao, watu wamesilimu kwa karibu. Sayyidina Umar hii ikaondosha hii, radhiallahu anhu wardahu, hii ikaondosha, anasema sasa hivi Uislamu ushakuwa na nguvu, ali ni kisilimu akataka anataka kutoka ndani ya Uislamu atoke, lakini hatuwezi kumchunga. Kwa sababu nini? Anapewa kuzoeshwa moyo wake, abaki ajue ndani ya Uislamu kumbe kuna kugawiwa kitu hichi, kuna kupata hichi, anapata nguvu, anathibiti ndani ya imani yake na Uislamu wake. Lakini sasa hivi Uislamu ushakuwa na nguvu. Sayyidina Umar kaondosha, anasema sasa hivi anayetaka aje ndani ya Uislamu, asiyetaka haya. Kwa hivyo zakatu fitri nini, zaka ya mali hii zaka sema sipewe mtu aliyesema kwa karibu, lakini wengine inakuwepo haja, lakini inawezekana kutokumpa wakapewa mwingine, na ikiwa hakuna ndio apewe. Na siku hizi hapo katikati hapo miaka nyuma ilizuka sana watu, mtu anazunguka msikiti huu nimesilimu, anapigwa mchango, anazunguka msikiti mwingine nimesilimu, yeye kila siku anasilimu tu. Sawa, watu hawa ndio matatizo yao yamekuja. Sayyidina Umar kaona mbali. Haya, wafirikabi, yule mtumwa aliandikiana bwana wake, yeye mwenyewe ima akataka kujigomboa au bwana akamwambia yule mtumwa, ukiniletea kitu kadhaa mimi nimekuacha huru. Basi ikijulikana huyu anataka kujigomboa, basi atapewa zaka ili naye awe huru. Walgharimina, na watu wenye madeni, deni la halali, sio kakopa kwa masia. Ukopa pesa unaweza zako kwenye Pasaka, ukopa pesa sijui unakwenda zako sijui Christmas, sijui umekopa mpira, sijui umekopa pesa sijui kuna mechi za mpira wapi, sijui huko umekopa pesa na deni hilo si la kulipiwa, sio la kupewa mtu zake. Lakini kuna deni kakopa mtu mwenyewe kili kwa maslaha, mengine kakopa pamoja kwamba yeye ana uwezo, lakini kakopa pesa nyingine kusuluhisha watu, atapewa kama na deni kama hilo pia. Sio lazima kukopa kwa nafsi yake mwenyewe, hata kama alisuluhisha watu akatumia pesa kwa ajili ya kutengeneza watu mambo yao, basi atapewa pia. Naam. Wabni sabili, na yule aliyokatikiwa na safari, mtoto wa njia, yani kakatikiwa safari huyu, hata kama kwao tajiri, lakini kaja hapa, kaja na bajeti yake imemalizika kinyume na makadirio yake alivyokusudia. Na siku hizi kuna mambo ya tiketi za ndege mpaka siku fulani ndio ondoke, na pengine huku pengine kafikia hotelini, atapewa zaka mtu kama, hata kama kwake huko nchini kwake kwa ana pesa nyingi tajiri, atapewa kwa kama sharti bora awe Muislamu. Hawa wote wanaopewa zaka hizi lazima awe Muislamu. Haiwezekani akiwa si Muislamu. Wabni sabil faridhatan min Allah, ili jambo limefaradhishwa na Mwenyezi Mungu, hao ndio wakupewa. Wallahu alimun hakimun, na Mwenyezi Mungu ndio mjuzi na ndio mwenye hikma kuweka kila kitu pahala pake.
Hawa ndio waliowachagua Mwenyezi Mungu kupewa zaka. Shoeleza. Alafu sharti za kuchukua ile zaka, lazima mtu awe Muislamu, kafiri haisi. Ila amil aliotumiwa kwenda kukusanya zaka, kupeleka zaka wakati wa Mtume. Pengine kuna watu wale mushrikina wale walikuwa wamekaa na ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamebaki ndani ile miji ya Uislamu. Mara nyingine tumezungumza na darasa za Ramadhani, mara nyingine wanaingia ndani ya vita msaada kwa Waislamu, na Waislamu wengine wanawapa msaada wao wale wakiwa na maadui zao. Sasa hawa ikiwa wamekaa kwa wema ndani ya miji ya Kiislamu kwa ahadi na watu wa nzima, maana wanatoa kodi jizya, basi hawa lao wanaweza kutumiwa na Waislamu katika mambo kama amilina, kutumia ile kuzituma zaka kuwapelekea, wakapewa wapelekee wahusika, au kwenda kuchukua zaka kwa matajiri wakaleta pale kwenye Baitul Mal. Akitumika kama hivi, hata kama kafiri atapewa zaka. Tayib. Na pia zaka anapewa mtu alikuwa muungwana. Mtumwa hamiliki, ukimpa tu kitaingia kwa bwana wake. Atapewa mtu alikuwa muungwana, huru, muungwana. Ila almukatab, mtumwa yule tunazungumza yule fi riqab, yule anataka kujigomboa, yule atapewa. Japo kwamba pale ni mtumwa, lakini kwa sababu inajulikana anataka kujigomboa, yule atapewa. Pia sharti ya yule anayepewa zaka asiwe tajiri, wala asiwe katika Bani Hashim wala Bani Muttalib. Zaka asijakapewa mtu katika Bani Hashim wala Bani Muttalib. Hawa ni koo za kisharifu katika ukoo wa Bwana Mtume sallam. Hawa hawapewi hawa, nao ni matumbo. Waliulizwa, kuna sahaba mmoja, nani hao Ahlul Baiti? Akasema Ahlul Baiti. Sahaba akaulizwa kwamba nani Ahlul Baiti? Mtume akasema sallam, akasema ni Alu Abbas. Watu wote wanasibika na Sayyidina Al-Abbas, lakini kwa watoto wake wa kiume, sio wa kike. Na Alu Aliyin wa Alu Aqil wa Alu Jaafar, hawa wote ndugu baba moja moja, Sayyidina Ali, Sayyidina Aqil na Sayyidina Jaafar. Hawa watoto wa Bwana Abi Talib. Abi Talib na babake Mtume sallam Bwana Abdullah ni ndugu baba moja mama moja, ikhwani shaqiqani. Sasa hawa ni katika Ahli Bait. Na waladul Harithi bin Abdul Muttalib, ami yake Mtume huyo anaitwa Al-Harith. Tulitaja hapa katika vita vya Badri, kuna mmoja anaitwa Ubaida ibn al-Harithi katika wale waliopigana Mubaraza wale. Al-Harith ndio huyo baba yake huyo. Huyu ni ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Harith. Basi watoto wake pia ni katika Ahlul Bait. Hawa watu hawa hawapewi zaka hawa. Zipo mpaka leo nasabu zao. Potelea mbali, kuna watu hawakubali kama yako mambo haya, lakini wapo mpaka leo dhuri yao. Hao ndio watu wanaitwa masharifu. Lakini jana ndio nikasema kuna mtu tena, kuna kauli man sharafa nafsahu fa huwa sharifun, yule anayesharifisha nafsi yake basi sharifu. Lakini usharifu huu wa damu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huu haupatikani kwa kuchuma, haupatikani kabisa. Sasa huu hawa hawapewi hawa. Kwa sababu gani hawapewi hawa? Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, inna hadhihi sadaqat, inna hadhihi sadaqat, hakika hizi sadaka awsakhu nasi, ni takataka za watu. Wa innaha la tahillu li Muhammadin wala li ali Muhammad, si halali kwa mtume mwenyewe kajita Muhammad, si halali kwa Muhammad wala kwa ali Muhammad, si halali kwake yeye bwana Mtume sallam wala kwa jamaa zake, ndio hao tuliwataja. Kwa hivyo hizi ni takataka za watu, kwa sababu ukitoa zaka katika mali yako au hii zakatul fitri, unaitaharisha mali yako au unaitaharisha saumu yako ya Ramadhani. Sasa ukiwa unataharisha, unasafisha kitu, sasa hizi kama inahesabiwa ni taka hizi, haistahiki kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hastahiki kupewa watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wapewe watu wengine. Kasema hivi hivi Mtume kawaambia maswahaba zake, wala si matusi wala si kama naibu, wapewe watu wengine. Sasa hawa watu wengine ndio wamestahiki kupewa hizi takataka. Sasa hayo ndio maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa inna masadaqatu lilfuqarai kadha kadha, na hii sharti zimeletwa hivi, kataja mwenyewe Mtume, na yeye ndo anapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam, haya ni maneno yake. Hadithi hiyo Imepokewa akhrajahu Muslim fi sahihihi, katika sahihi yake. Ukitaka hadithi ya ngapi utaipata hapa, juzuu ya pili hadithi ya 754 mpaka hadithi ya mbona imetajwa huku 100 sijui katika urakamu ni safha. Ala kula imo ndani ya Sahihi Muslim, hakuna tabu sasa hivi. Wewe andika tu ndani ya Google, Sheikh Google itakuja tu hadithi. Tena ukaona haja na sherehe, andika tu na sherehe pale kwenye Google, Sheikh Google atakuletea, utaziona hadithi, haina mushkila. Zaka hizi ni takataka za watu, hastahiki kupewa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala kupewa watu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wawarada pia imekuja katika hadithi aidha vile vile, inna lakum fi khumsi alkhumusi ma yughnikum. Mtume salama anawaambia Ahlul watu wake, hakika mna nyinyi katika khumsul khumus ma yughnikum, nacho kitu ambacho cha kutosheleza kukutosheni nyinyi, cha kufanya nyinyi mtosheke. Kwa hivyo haina haja kuchukua zaka. Pakisema hivi sasa hakuna khums katika Baitul Mali, vipi wapewe hawa? Kuna wanasema hapana, imebaki vile vile hadithi, hawa hawastahiki kupewa. Kuna wengine wanasema hapana, ilivyokuwa khumsul khums hakuna, basi wapewe. Sasa itakuwaje? Ikija kuwa hali zao wengine maskini mafakiri hawapewi, wengine maskini wanakuwa na njaa wanapokea wanapokea. Lakini kushajua wewe kwamba huyu ni fakiri, usimpe zaka. Kama unataka kumsaidia vingine msaidie, usimpe ukampa zaka. Maana ndio hiyo maneno ya Mtume salam, kada alfaqru ayakuna kufran, mkurubia ufakiri kuwa ni kufuru. Maana kitu kama hicho kishakuwa Mtume mwenyewe akasema hakifai. Kisha sasa ule ashakuwa yupo katika hali kama atakuwa na tamaa umlete kitita, nimekuletea hizi milioni 5, wewe nakuona hali yako, lakini wewe sharifu. Atakwambia nini tena hapo? Bwana nipe bwana, atakwambia tu tena, hakuna maneno tena hapo, hakuna cha usharifu wala nini. Atapokea tu kwa sababu shamtamanisha. Lakini chukua kitu kingine, mjalie, mpe ile. Huna haja kumtamanisha kumwambia mimi na kitu kadhaa cha zaka. Mpe mtu mwingine mstahiki, wala haitakuwa kwamba umemdhulumu, itakuwa hujamdhulumu, bali ukimpa vile ndio utakuwa kama umeleta matatizo. Msaidie vingine, na utakuwa na fadhila kubwa, umemsaidia mtu jamaa ya Mtume sana, una fadhila kubwa kweli. Ndio yale tunasema mchana kuna sadaka ukimpa mtu inakuwa na uzito. Tumesema mchana ukampa mtu mwema sadaka yako, kumtafuta mtu mwema ukaichelewesha, basi bora. Tayib, hadha huwa almu'tamad, na hii ndio kauli zilizokuwa mu'tamad. Hawa alibeti hawapewi. Wadhaba baadhum ila jawazi sarfi zakati ilayhi, wengine wanasema inajuzu kuwapa zaka hawa. Kwa sababu gani? Idha muniu haqqahum fi khumusil khums, wakizuiliwa haki yao katika hiyo khumusul khumus. Iko wapi khumusul khumus sasa hivi? Irani nasikia ipo, Allahu alam, ndio watu wenye misimamo. Hadithi hii mna nyinyi kile ambacho kutoshelezeni, amepokea Imamu Tabarani fi al-Mujam al-Kabir. Pia katika hii nyingine kwamba walikwenda baadhi ya kusema kwamba inajuzu kupewa, kama al-Imamu al-Istakhri wal-Harawi wa Ibn Ziyadi wal-Nashiri wa Ibn Mutir hao. Alafu yule mwenye kupewa anatakiwa asiwe mahjura alayhi, katika wale hujuriwa na mali zao, asiwe hujuriwa. Kuna mtu wako wanahujuriwa, watoto wadogo, mtoto mdogo ana mali lakini hafai kutumia mwenyewe, inabidi apewe kwa mujibu wa haja yake. Muflis, mtu alikuwa na madeni, mahjura alayhi, lakini hajatia kwa tafsiri. Kwa ufupi, kwa sababu ukimpa maadamu ni muflis, itabidi tena ziende kule kule zizuiliwe, kwa kuna watu wanamdai manake. Alafu kuna mtu mubadhir anatumia ovyo, ana mali lakini anatumia ovyo, pia mahjura alayhi huyo. Kuna mahjura alayhi mwingine mgonjwa wa akili. Tayib,
Mwisho hapo.
hapa ndio itabaki kuna kitu zaka unaweza kumpa mtu mmoja, unaweza kumpa mtu mmoja zaka zako ya nyumba yako wewe mkeo na watoto wako, jirani yako kuna maskini, zaka zako zote zote inatoa kwa mtu, inajuzu kufanya hivyo. Imebaki masala mtu Je, unaweza ukatoa badali hii ukatoa kima ndani ya madhehebu matatu haya, dhehebu la Imamu Malik, Imamu Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbali rahmatullah alayhim. Chakula inatakiwa mtu atoe. Aliyesema kutoa kima ni Imamu Abu Hanifa peke yake, na wengine wanasema unaweza ukatoa kima kwa mtu pesa kaenda katumia mambo yaliokuwa hayana maana. Toa chakula, haina mushkila kokote chakula kwa madhehebu yote, haina mushkili chakula, bora toa chakula. Haya, sasa uko pahala hujampata mustahiki, yawezekana kuhawilisha ukatoa huko kuleta huku, kuna watu wako pengine uko Ulaya, uko Arabuni, uko Marekani, inafaa unaweza kuleta huku, mwambie mtu akutolee chakula, sio umpe pesa, mwambie nitolee hizo pesa, akununulie chakula. Huko kuna madhehebu mengi sana huko nje huko. Ikiwa wewe dhehebu lako la Imam Shafi, ikiwa kuna madhehebu unayafuata tena hayo hatuna pa kusema, ndio chaguo lako. Kila mtu na chaguo lake bwana, ndio chaguo lako. Lakini ikiwa ni dhehebu la Imam Shafi, mtume mtu hapa, mtumie pesa, mwambie nichukulie fitri yangu mchele kilo 2.5 au pishi, kama kuna pale kipimo cha pishi, nitolee zaka yangu mimi na watoto wangu na mke wangu, au mimi nipe peke yangu, namna hivi. Khalas, nia tia mwenyewe kabisa. Au unaona kwamba huwezi kutia nia nini, mwakilishe, nimekuwakilisha untilie nia ya kutoa zaka, kama wewe unaosi hujui, basi anapokea yule unampa maarifa, kama anajua atakwambia nimepokea mwaka leo, basi yule akitoa anatia nia, khalas. Tayib, nafikiri ndio katika masala ambayo tuliyakusudia. Kuna mambo mengi mengine imearuka mengi, lakini huu ni mukhtasari tu tupate mwangaza, tujue namna gani zakatul fitri inavyotolewa. Sina la zaidi, nakwambieni wa kullu aam wa antum bi alf khairi, waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam, min al-aidin al-faizin.